Muislamu kwenye swala yake kuna mambo matano. Waislamu mnanielewa? Mambo matano uyajue. Sasa nayataja yale matano, lazima uyajue, na kisha darasa zitaendelea kulitaja moja moja kwa nafasi yake. Nayataja kwa ujumla. La kwanza linaitwa shurutu sala. Hebu semeni na mimi, shurutu sala. Naam. Utamshi uko namna nyingi. Ukisema shurutu sala umepata, ukisema sharaitu sala umepata, ishtiratati sala yote umepata. Shurutu sala ndio jambo la kwanza ulijue, na maana yake ni masharti ya swala. Ndugu Muislamu, swala ina masharti, sio kujiendea tu. Na mimi nadhani sio swala tu, kila kitu kina masharti, au sio? Kila kitu kina masharti. Almuslimuna ala shurutihim, Waislamu wanasafiri na masharti yao. Hivi akija mtu nyumbani anataka kuposa binti yako, amuoe binti yako, utamchukua, achukua, nimekuozesha, utamuozesha tu? Si kuna masharti mpaka uyachunge? Kuna masharti huyu mposaji ayatimize, yakitimia sasa ndio ana qualify kupewa binti wa watu, au sio? Na swala ina masharti. Jambo la kwanza Muislamu ajue ni masharti ya swala. Asipoyajua sasa hatoyachunga. Na kuna masharti kwenye swala ambayo yakikosekana na swala batili. Mnanielewa ninavyosema? Yako masharti kwenye kusali, likikosekana sharti hilo umejisumbua, umepoteza muda, swala batili. Namba moja kwenye swala, namba moja ni kujua nini? Shurutu sala, masharti ya kuswali. Muda utakapofika nitaeleza masharti ya swala ni manane. Masharti ya swala mangapi? Yako masharti ya kuswali yako manane, na nitalieleza moja moja. Jambo la pili kwenye swala la kusomea linaitwa arkanu swalati. Arkanu swala, semeni na mimi, arkanu swala ni nguzo za swala. La kwanza ni masharti, la pili ni nguzo. Swala inazo nguzo zake, na hizo nguzo lazima kwenye swala yako uzitimize zote. Na nguzo zipo 13, kuna waliohesabu 14, mwisho ni 17. Wao waliohesabu nyingi ni 17, na tutaeleza moja moja. Ukijua masharti ya sala halafu ujue na nguzo za sala, ndio utakapotekeleza. Ibada haifai kufanya kwa kufuata mkumbo. La, usimfuate mtu ukaona anafanya kitu kwenye swala alafu ukaona madhali kafanya na huyu, hiki na mimi nitafanya. Unaweza kujikuta umemfuata kipofu na we ni kipofu, alafu mkaongozana vipofu wawili, mnaelekea wapi? Mnaelekea kwenye hatari sana nyie watu. Swala sio mkumbo, swala ni mwenyewe mtu ajue. Kwa hiyo ujue masharti na ujue nguzo. Masharti yako manane nitaeleza, na nguzo ziko 13 mpaka 17, inshallah nitaeleza. Hilo ni jambo la pili, ikiwa tunakwenda pamoja. Jambo la tatu kwenye swala linaitwa sunanu swalati. Semeni na mimi wasomaji wenzangu, siridhiki na sauti zenu. Semeni sunanu swalati. Ndio, kuna hicho kitu kinaitwa sunanu swala, yaani sunna za swala. Ni mambo yamo kwenye swala ambayo si masharti wala si nguzo, ni sunna za swala. Hizo ameziweka Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni sunna za sala. Na hapa kwenye sunna, kabla sijapavuka nieleze tu, ziko aina mbili kwenye swala. Kuna sunna aina hizi ziko aina mbili. Aina ya kwanza inaitwa abaadhu salati. Semeni na mimi, abaadhu salati. Ndio, ziko sunna ambazo jina lake ni abaadhu sala. Hizo sunna ziitwazo abaadhu sala ni zile sunna ambazo mwenye kusali akiikosa sunna hiyo ataunga mwisho wa swala yake kwa kuleta sujudu sawi.
Zile abadhu sala zinaungwa kwa jambo linaitwa sujudu sahwi. Mnaijua sujudu sahwi ni ile sijda unaoileta kabla ya kutoa salamu, unafahamu? Ukishaleta sijda ile ndio unatoa salamu, ni sunna. Hizo sunna ambazo kiungo chake ni kusujudu kabla ya salamu zinaitwa abadhu sala. Sada Shafiia rahimahumullahu taala wamehisabu hizo sunna zinazoitwa abadhu sala ambazo ukiikosa unabidi ulete sujudu sahwi, ziko sita. Ziko ngapi? Ziko sita, zinaitwa abadhu sala. Tutaieleza moja baada ya nyingine wakati wake ukifika. Na aina ya pili ya sunna inaitwa hayatu sala. Semeni na mimi. Ndio, hayatu sala. Hayatu sala ni zile sunna zinakupamba. Haia ni pambo, haia ni pambo, zinakupamba, unapambika. Anayekutazama hata kwa mbali anajua yule anaswali, yule sasa anasali. Zinakutofautisha kati yako na aliyesimama mpita njia. Hayatu sala. Kwa mfano tu niseme, ndugu Muislamu, akikukuta mtu umesimama umefanya hivi, hata asipoambiwa atajua unafanya nini wewe. Hii ni haia. Ukiinua mikono ukaweka kifuani, ukaweka kitovuni, ukaweka kati ya kitovu na kifua, ukaweka wapi, hata ukaweka shingoni. Sasa hivi tunasubiri kuna watu wataweka kichwani, sababu tunakwenda mbele, haturudi nyuma. Wako watu tunafika usalli fardha al-asr, Allahu akbar, inakuja hiyo. Kuweka mikono, kuinua mikono na ukaitafutia pa kukaa, hiyo ni haia, ni sunna, inaitwa haia, si lazima. Aliyeweka mikono popote alipoweka swala yake imeswihi, na aliyeidinginiza asiweke popote naye swala yake imeswihi, kwa sababu mikono kushughulika nayo ni sunna, inaitwa haia. Na nifahamu hivyo, ni haia. Isipokuwa hiyo mikono, tafadhali nitataja kitu cha nne hapa ambacho kitahusika pia na mikono. Sasa kama tumekwenda pamoja, nimeeleza mtu Muislamu swala yake na mambo mangapi? Matano. Twende pamoja Muislamu mwenzangu. La kwanza ni masharti ya swala, shurutu sala. La pili ni nguzo za sala, zinaitwa arkanu swala. Jambo la tatu ni sunanu salati, yani sunna za sala. Jambo la nne katika swala yako linaitwa makruhatu sala. Sema na mimi, mbona siwasikii? Naam. Liko jambo linaitwa makruhatu salati. Maana yake ni mambo ambayo hayapendezi we kuyafanya ndani ya sala. Ukiyafanya swala yako haijabatilika, ila umefanya jambo ambalo Uislamu haifurahishwi nalo. Umefanya kitendo dini haifurahi kuona umefanya hivyo. Makruhatu sala. Tunaelewana vizuri? Makuruhati yako mengi, lakini nitaje moja tu ili niendelee mbele. Makuruhu ya swala yako mengi. Moja kati ya hayo ni mtu kusali akiwa kashika kiuno chake, kama yusalli wa huwa mutamassikun biajizati. Alhamdulillah, kwenye kushika shika mikono yetu kuna watu wanashika hapa kitovuni, au sio? Allahu akbar, kitovuni. Haya. Mwingine ni juu kidogo ya kitovu, Allahu akbar, alhamdulillah. Jaat riwayat. Kuna mwingine Allahu akbar ni hapa juu kabisa karibu na shingo. Sasa hivi tumefika shingoni sasa. Kuna ambao sasa ni shingoni kamili. Allahu akbar shingoni kabisa kabisa. Nimekwambieni tunaenda mbele, haturudi nyuma. Amebakia tunamsubiri yule wa kichwani. Allahu akbar ni kichwani. Mahma kana al-amru, hiyo ni haia katika sala, si jambo la lazima. Lakini kuswali umeshika kiuno chako makuruhu, Uislamu haupendi hicho kitu. Wote tunaosoma darasa hili mnajua mtu anayeswali anazungumza na nani? Alladhi yusalli man yukallimuhu Allahu subhanahu wa ta'ala. Idha kumta fi salatika fa innaka tunaji Allah, ukisimama kuswali unayezungumza naye ni Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala.
Tumwache Mola wetu, tuje kwetu viumbe baina yetu. Unaweza kusimama unaongea na baba yako umeshika kiuno? Baba ameketi umeshika kiuno, mzee unasemaje? Unaweza hilo? Basi pengine baba yako unamudu, wengine baba zenu mmeshawamudu, mnaweza kuwafanya kama watumwa wenu, kwa sababu ndo barabara ya kuelekea motoni. Mungu atulinde, kuna wazee wetu tupate radhi yao. Haya, nikwambie, ukiitwa ofisini kwa mkuu wa mkoa, mkuu wa mkoa wetu wa Dar es Salaam anaitwa Chalamila, ofisini kwake ukifika ukasimama utashika kiuno? Utashika kiuno? Haushiki kiuno, kwa sababu unajua yatakayokukuta. Yaani kama utashika kiuno utakutwa na nini, we unajua. Kwa hiyo hushiki kiuno. Sikwambii hali kama utaalikwa Ikulu kwenda kuongea na mama. Mwenyezi Mungu ampe maisha mazuri, amhifadhi na amlinde mama yetu, amuongezee busara ya kutuongoza. Ukisimama mbele ya rais unaweza kushika kiuno? Kuna watu wakikutizama wanasubiri amri tu basi, na amri ikitoka watatekeleza muda huo huo. Huthubutu kushika kiuno. Jamanini, tukija kusali sisi hapa hatuongei na rais, hatuongei na mkuu wa mkoa wala mkuu wa wilaya wala diwani wala yoyote. Tunakuja kuongea na nani sisi hapa? Tunakuja kuongea na Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala. Makuruhu kuswali umeshika kiuno. Hili jambo ndo linaitwa makuruhatu sala. Swala ina masharti yanaitwa shurutu sala. Swala ina nguzo zinaitwa arkanu sala. Swala ina sunna zinaitwa sunanu sala. Swala ina makuruhatu, yani mambo yasiyofaa kufanywa katika sala. Tunafahamu, lazima Muislamu ajue, hivi nikifanya hili kwenye swala, swala yangu inaangaliwa vipi? Kwa sababu anaoangalia swala yako ni Mola wako Subhanahu wa Ta'ala, ujue. Kisha jambo la mwisho la sala katika hayo matano, na hakuna la sita, mwisho haya matano tu ndo elimu ya kusali, linaitwa mubtilatu salati. Semeni na mimi, mubtilatu sala. Sijaridhika na sauti yenu. Naam, mubtilatu sala. Mubtilatu sala ndo hatari yote iko hapo. Hatari nzima iko kwenye hilo la mwisho, mubtilatu sala. Ni mambo ambayo ukifanya moja tu swala imebatilika. Vibatilisho vya swala ni mambo yanayoifanya swala yako isifae, ni mambo yanayofanya swala yako ikafa. Ukifanya moja kati ya hayo swala imekufa, ulikuja kupoteza wakati. Unanielewa hivyo? Sasa Muislamu kama anaswali hajui hayo mambo yanobatilisha swala, ndo amesali vipi? Yaani amesafiri anakokwenda hapajui, amesafiri hajui destination yake, hafahamu anakokwenda, kaswali yanayoharibu swala yake hayajui, ndo kaswali vipi? Lazima ujue yanayovunja swala yako, kwa sababu utakuwa makini nayo, utayalinda hayo yasiingie kwenye swala yako. Wasomaji wenzangu, mnanielewa? Darasa la leo ni hilo. Darasa la leo ni hilo. Mwisho kabisa nitakuelezeni tu tofauti kati ya masharti na nguzo. Nitalifunga darasa la leo kwa kueleza tofauti iliyopo baina ya masharti na nguzo, alfarqul mawjud baina alarkani washarait, nitaeleza. Lakini Muislamu ajue vitu hivi, vitu vitano. Swala yako inabebwa na mambo matano. La kwanza ni masharti ya kuswali, shurutu swala. La pili ni nguzo za kuswali, arkanu swala. La tatu ni sunanu salati, ni zile sunna za kuswali uzijue. La nne makruhatu swala, ni yale mambo yasiyofaa, hayapendezi ukayafanya katika sala. Na jambo la tano na la mwisho ni kufahamu mubtilatu sala, ni mambo yanayoibatilisha sala. Wasomaji, mpaka hapa tumeelewana? Mmenielewa nilivyosema? Ikiwa atatokea mmoja wenu aeleze haya nilivyosema, anaweza? Usinisikilize tu, jifunze. Maana haya ni mambo ya kutumia, jifunze ili ukatumie. Umeelewana hivyo? Haya sio mawaidha. Lasu huna waidha, sikuja kutoa mawaidha, nimekuja kusaidia umma huu, umma usali inavyotakiwa. Kwa hiyo usinisikilize kama burudani, nisikilize kama elimu na uichukue na itakusaidia.